Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni kinara wa uhamasishaji wa wanawake na vijana katika biashara ndani ya eneo huru la bara la Afrika, ameniomba niwakumbushe kwenye kongamano hili kwamba kupitia kongamano hili ni muhimu kujadili namna ya kuwezesha ushiriki imara wa wanawake katika biashara ndani ya bara la Afrika. Kufanyika kwa kongamano hili kwa mara ya pili ni ishara tosha kuonyesha dhamira ya nchi yetu, lakini nchi washiriki wa eneo huru la bara la Afrika katika kukuza ushiriki wa wanawake katika biashara chini ya eneo huru la biashara barani Afrika. Kufanyika kwa makongamano haya kunatoa nafasi muhimu kwa wadau mbalimbali wa kuwawezesha wanawake kujadiliana na kutafuta ufumbuzi wa pamoja kwa changamoto zinazowakwamisha wanapofanya jitihada za kufanya biashara wanawake wote kwa ujumla wao. Kongamano hili la pili linafanyika chini ya kauli mbiu isemayo kuongeza ushiriki wa wanawake katika biashara ili kuharakisha utekelezaji wa eneo huru la biashara barani Afrika. Hii ina maana kwamba kadiri tunavyokaribia kukamilisha na kuanza utekelezaji wa itifaki ya wanawake na vijana katika biashara, ni muhimu sana kwenye kongamano hili likaja na mipango mahususi ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa na kuimarisha ushirikiano ili kuhakikisha kuwa lengo la kuwa na ushiriki wenye tija ya wanawake katika biashara unakamilishwa na linafanikiwa. Kwa kutambua ushiriki mkubwa wa wanawake katika biashara ndogo ndogo za mipakani, Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuwezesha wanawake kiuchumi imeanzisha mfumo rahisi wa biashara, Simplified Trade Regime, kwa ajili ya mauzo ya nje ya mipakani iliyoundwa mahususi kusaidia wafanyabiashara wadogo wa mipakani. Mfumo huo unaruhusu baina ya bidhaa zilizo na thamani ya hadi dola 2000 kuvuka kwa kufuata taratibu chache za forodha zilizorahisishwa kwa kutumia fomu rahisi ya forodha, cheti cha utambuzi wa usaili wa bidhaa kilichorahisishwa. Aidha, katika kufanikisha swala hili, jumuiya kama ya hii ya Afrika Mashariki iliandaa orodha ya bidhaa zinazostahili kuuzwa kupitia mfumo rahisi wa biashara kwenye Jumuiya ya Afrika ya Nchi za Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, nayo pia imeanzisha taratibu kama huu. Tunayo matumaini makubwa kuona kuwa wafanyabiashara kwenye maeneo mbalimbali, wanawake hasa wale walioko maeneo ya mipaka, watatumia fursa hii ya kufanya biashara na nchi jirani kwa masharti nafuu haya ambayo yameonyeshwa. Na kwa kuwa ushirika huu uko pia Jumuiya ya Afrika Mashariki ambako kuna nchi zaidi ya 7, lakini pia Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika ambako kuna nchi zaidi ya 10, hili linafungua fursa za biashara kwa kina mama. Kuanzishwa kwa eneo huru la biashara kwa nchi za Afrika ambazo zinatabainisha katika masuala mengi kuna faida nyingi za haraka. Miongoni mwa faida za kuwa na eneo huru la biashara la Afrika ni pamoja na kuongeza au kuongezeka kwa biashara baina ya nchi ya Afrika kutokana na nchi kuondoleana ushuru na forodha.
Taifa letu lilichaguliwa kati ya mataifa 7 tu ambayo tulikuwa kwenye mpango wa majaribio wa kufanya biashara kwenye eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mpango huo ambao tumeanza mwezi wa 7 mwaka 2023, naomba kuleta taarifa rasmi kwako. Jitihada zimezaa matunda, na sisi kama taifa tayari kampuni zetu 8 ambazo zimeanza tayari kufanya biashara ndani ya bara letu la Afrika kwenye eneo huru la mkataba wa soko letu la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni 8 tayari zimeshapeleka bidhaa mara 17 kwenye nchi 5 zilizopo kwenye eneo huru la biashara Afrika.
Uwezeshaji wanawake na wasichana kiuchumi ni mojawapo ya vipaumbele vya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuleta usawa wa kijinsia na hivyo kufikia maendeleo jumuishi na endelevu. Katika kufikia adhma hiyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia na inatekeleza mkataba na maazimio ya kikanda na kimataifa ikiwemo mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika ambao unatoa fursa za kiuchumi kwa wanawake na hata wanaume katika biashara ndani ya bara letu Afrika. Serikali ya Tanzania chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutekeleza afua mbalimbali zenye lengo la kuwezesha wanawake na wasichana kiuchumi. Afua hizo ni pamoja na kutekeleza programu ya Kizazi Chenye Usawa ya mwaka 2021 inakwenda mpaka 2025, hususan eneo la haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake ambalo Mheshimiwa Rais ndiye kinara wa dunia wa utekelezaji wa eneo hilo.